Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anara alwujuda bital'ati khairil bariyah Sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam, qamar alhidayati wa kawkabi inayati rabbaniyah, misbahir rahmati mursalati wa shamsihi lilislam, anta wallahu maulahu lilhifdhi walhimayati walriayati sarmadiyah wa a'la maqamahu fawqa kulli maqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tupo katika kituo cha Islah Islamic Dua Center, kituo ambacho kipo Ilala Sharif Shamba, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Kituo hiki kinasimamiwa na kinaendeshwa, kiko chini ya Dr. Sule maarufu. Tuko hapa siku lingine kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu na wasiokuwa Waislamu juu ya matatizo yao mbalimbali, ikiwemo tiba za kidua, ikiwemo tiba za dawa za mitishamba, ikiwemo na tiba za kizungu. Kwa hiyo tunawakaribisheni, karibuni sana katika kituo hiki. Wale wote wenye matatizo, wenye maradhi, wenye shida mbalimbali, basi tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea Mungu na kuwasaidia ili Mwenyezi Mungu awape shifaa njema na awaondolee shida zenu. Nataka kuzungumza hapa umuhimu wa dua, na dua ili tufanikiwe kumwomba Mwenyezi Mungu na tukubaliwe dua, tufanyeje? Wengi tunafanya dua, tunamuomba Mungu, lakini dua zetu hazikubaliwi. Nini sababu? Tunakosea wapi? Dua ni maombi. Maana ya dua ni maombi, yani unamuomba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kukutengenezea mambo yako. Kama una maradhi akuondoshee maradhi, kama una mikosi akuondoshee mikosi Mwenyezi Mungu. Na dua kubwa ni Qur'ani, salatu ala nabi, istighfari, basi vitu vingine vyote hivyo utasoma, lakini lazima utakuta ndani yake dua zote za vitabu vya dua utasoma, lakini ukitizama humo asilimia kubwa ni Qur'ani, istighfari kwa wingi, salatu ala nabi. Ni dua kubwa sana hizi, watu tunadhidharau, lakini ni dua kubwa sana ambazo ukifanya kwa yakini, na hichi ndio kitu ambacho wengi tunakosa, ndio maana tujibii dua. Kwanza tunakuwa hatuna yakini. Tunatakiwa tuwe na yakini katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale unapokaa kumwomba Mungu Unatakiwa uwe tahara mwili wako uwe msafi. Koge, chukua udhu, jipakaze manukato mazuri. Huwezi kuwa unakaa eti unataka uongee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu uko mchafu. Mbona ukienda kwa rais, ukialikwa kwa rais unajipulizia perfume? Mbona ukialikwa kwa rais unavaa vizuri? Na ukienda kwa rais unakaa kwa adabu. Lakini leo unakaa kuomba Mungu umekaa kihasara hasara, nguo umevaa chafu, udhu huna. Sasa hiyo peke yake wewe unafikiri Mungu atakukubalia hayo maombi yako? Lakini sasa hivi ukialikwa kwa balozi au kwa rais au kwa nani, utajiseti, utavaa vizuri, utapendeza na nini, utanukia. Basi kwa Mungu utakiwa iwe zaidi ya hapo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakiwa iwe zaidi ya hapo. Kitu cha kwanza utakiwa uwe msafi na uvae nguo nyeupe. Jaribu sana katika maombi yako utakapokaa, basi ujaribu kuvaa nguo nyeupe, kama ni kanzu basi utakavaa, lakini usikose kitu cheupe. Chengine cha pili, tunatakiwa tuwe na yakini katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunaomba, tunafanya dua, tunaomba, lakini hatuna yakini. Yakini ni nini? Yakini ni kwa maana wewe ni kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii shida niliyokuwa nayo, hii jambo linalonisumbua hili, hakuna wa kulitatua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na kwa muda huu ninakaa hapa chini kumuomba Mwenyezi Mungu, hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kunisaidia hili isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na yakini kwa kile unachokiomba kwamba Mwenyezi Mungu, na yakini, na yakini, na yakini Mwenyezi Mungu atanisaidia na atanipa hicho ninachokitaka. Ukiwa na yakini basi waweza ukasoma dua kidogo tu, basi ikawa makubuli, ikawa mustajaba, Mwenyezi Mungu akaikubali na ukafungukiwa katika mambo yako, kama ni maradhi na yakaondoka vile vile. Lakini wengi tunasoma, mtu anakaa anafanya dua, hapo hapo anajiuliza, si nitakubaliwa mimi? Yani ukishaweka tu hivyo basi dua hiyo haiwezi kukubalika. Cha tatu chingine unatakiwa katika dua, mambo muhimu katika dua ambayo yanafanya dua ikubalike. Wewe unaekaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kumuombea mtu, kaja mtu umemweka chini unamuombea Mungu kumfanyia dua, wewe unayemfanyia dua yule mtu unatakiwa usiwe ni mwenye kudhulumu. Usimdhulumu mtu hata shilingi 100. Usiwe mwenye kudhulumu. Na yule anayeombewa pia vile vile asiwe amedhulumu, asiwe mwenye kudhulumu. Dua haitaki hivyo. Jikague, jiangalie, nimemdhulumu nani, ukampe haki yake. Kisha ndo ukae umuombee mtu Mungu, au ukae uombewe Mungu. Sifa nyingine hiyo, usiwe mwenye kudhulumu. Hata kama mtu anakudai shilingi 100, basi ampelekee, umpe, usimdhulumu. Sio kazi yako kudhulumu watu. Unakula wewe haki za watu, unapewa haki za watu hazifiki kwa wenyewe, unakula, alafu eti baadaye unakaa ya Allah ya Allah. We, hapana. Mwenyezi Mungu hapendi, hatokubali dua ya namna hiyo bana. Dua inataka taratibu zake, mpangilio wake, kila kitu kuna taratibu zake katika kufanya. Kwa hiyo na hizo ndo katika taratibu ambazo zipo kwenye dua. Kwa hiyo tumeona tutoe faida hii kwa Waislamu ambao walikuwa hawafahamu, basi wafahamishwe, wafahamu. Najua hili mashekhe wengi wanalijua na wanafahamu haya. Kwa hiyo sisi tumepokea kutoka kwao. Kwa hiyo na sisi tunaeneza kwa wenzetu, ndugu zetu Waislamu wapate kupata faida katika hili. Kwa hiyo alhamdulillah, leo nilikuwa Niko hapa katika kituo hiki cha Islah. Kwa hiyo nimeonelea nitoe faida juu ya mambo ya dua. Kwa hiyo namna gani dua inakubalika na namna gani dua Mwenyezi Mungu anaikataa. Kwa hiyo tujitahidini inshallah, kwa wale wanaofanyia watu dua, wanaombea watu Mungu, basi tujaribu kuchunga vitu hivi. Tukifanikiwa basi inshallah na sisi tutafanikiwa mambo yetu. Karibuni sana katika Islah Dua Islamic Center hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, kwa Dr. Sule. Sule manake ni Suleiman. Hii Sule imekatishwa ni Dr. Suleiman. Kwa hiyo karibuni hapa inshallah, tuko tunawaombea Mungu watu inshallah. Mwenyezi Mungu atunufaishe, Mwenyezi Mungu atuondoshee shida zetu, Mwenyezi Mungu atuondoshee na maradhi yanatusumbua. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.